Sasa tuna wanafunzi 2080, wasichana 2080 wamepitia katika shule hii na hatujawahi kuwa na kesi ya mimba katika hawa wanafunzi 2080. Ni malezi. Kwa sababu unajua wakati mwingine watoto wa kike wanapata mimba katika mazingira hasi, kwa mfano ubakaji, mashambulizi, na wanakuwa wakimya, hawaongei wanaposhambuliwa kwa mfano. Kwa hiyo sasa kama umetayarisha mabinti kwanza kujilinda, maanake kwa mfano mimba za ubakaji zipo, lakini mbakaji anamwangalia psychology ya mtoto. Kuna wanawake wengine mtu anaona hii namba mbaya hii, nikisogea anaweza huyu mtu akanisema au akanishtaki. Wakati mwingine kweli ujambazi, mazingira yanakuwa mabaya, lakini kimsingi kwa wasichana ni kuzuia hizi mimba. Maanake kusema kweli, huwezi kusema kwamba sasa shule zote kama alivyosema Mheshimiwa Rais kila mtu awe na mimba, haitawezekana. Lakini kwa hiyo sasa la msingi hapa ni kwamba tunazizuiaje? Sasa kama sisi tumeweza kuvusha wasichana 2080 na mimba haijapatikana, na takwimu zipo. Kama kuna mtu anayetaka kunichallenge katika hili aje mbele, lakini haijatokea kwa sababu ya malezi. Umeona wasichana hapa wako very free. So umeona fashion hapa, umeona nini? Kwa sababu lazima pia mtu lazima awe binadamu. Kama umeumbwa mwanamke utakuwa mwanamke. Matamanio yapo na vitu kama hivyo, lakini sasa uko tayari kuishi vizuri, kulinda mwili wako, usitumike vizuri, usitumiwe, au kama alivyosema mheshimiwa mgeni rasmi hapa, usije ukajikuta kwamba unakuwa sasa wewe ni mtoto alafu sasa unakuja kuwa na mtoto. Kwa hiyo kwa kifupi ni upbringing. Shule hii ina vitu vingi ambavyo sio wabia wetu wakubwa ni serikali ya Sweden, wametusaidia sana, lakini pia imechukua mfumo wa Nordic wa elimu. Ni kwamba kuna uhuru mwingi sana, lakini mtu lazima apewe uhuru, lakini yeye mwenyewe ndiye sasa anajiwekea nidhamu. Kwa hiyo shule hii inamfundisha mtu kwamba bosi wako ni nidhamu yako. Hakuna mtu atakayeshinda hapa na kiboko anakukimbiza. Hakuna kiboko hapa, hakiruhusiwi. Mwalimu hapa hawezi kumpiga mwanafunzi. Mwalimu akipiga mwanafunzi hapo itabidi tuachane naye. Kwa sababu tunasema mwalimu lazima ujiwekee mazingira ya kumdiscipline mwanafunzi bila wewe mwenyewe kujiingiza sasa katika kwa mfano kumshambulia mwanafunzi ambavyo ni vipigo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi na shule hii kwa mfano pia haimfukuzi mwanafunzi kwa sababu ya taaluma. Kwa hiyo wengine wanasema oh, mbona shule haijaingia kwenye top 10? Top 10 inaingia kama Dar es Salaam. Lakini sasa kwa mfano kuna shule nyingine na combination hapa za high school ziko zote. Kuna wengine wanataka hesabu, wengine wanataka biology. Sasa shule nyingine kusudi abaki kwenye top 10 utamkuta kwamba anakuwa na combination moja. Maana unavyozidi kuwa na nyingi ndivyo ile average itafanya nini? Itashuka. Lakini sasa sisi hapa tunatoa huduma. Tunatoa huduma. Sasa tunasema kama manake hapa ni mwanafunzi kwanza, shule baadaye. Kwa hiyo hatuwezi kuweka maslahi ya shule mbele ya maslahi ya mwanafunzi. Sasa mwanafunzi anataka kusoma historia, akikuta kwamba ufundishi au sayansi anakuta ufundishi, sasa huyo huwezi kumhudumia. Kwa hiyo ni shule ambayo imejikita katika huduma, na la msingi zaidi ni kuwapatia wasichana wenye uwezo, lakini wazazi wenye uwezo kitaaluma, lakini wazazi wanakuwa na kipato cha chini kama ilivyotangazwa. Sasa wale, mimi hapo ndipo naingia sasa. Mimi ni fundraiser. Vitu hivi wakati mwingine vinaniingiza katika matatizo, lakini sichoki wala sikati tamaa. Kwa sababu hii kazi lazima tuifanye. There is no gain without pain. Yani hakuna kusema kwamba utafanya mafanikio bila maumivu, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio shule ya Barbro, shule ya wasichana, shule mfano. Na sasa hivi kama unavyoona tunaanza pia kueneza misingi yetu katika shule nyingine, na nashukuru kwamba serikali yenyewe kwa mfano swala la kuwafukuza wanafunzi kwa sababu ya taaluma, nadhani Mheshimiwa Ndalichako nimesikia analizungumzia kwamba hawataruhusu tena shule kuwa zinachuja wanafunzi. Maanake unachuja mwanafunzi unamrudisha kwa mzazi, mzazi afanyaje sasa? Yeye amemleta kwako, wewe ndiye mwalimu, au sio? Sasa unamwambia mwanako bwana marks hazikutosha, unamrudisha afanyeje? Hii haimaanishi kwamba tunaendekeza uvivu. On the contrary, yani kwa hiyo unabidi ufanye bidii zaidi. Uliona wanafunzi waliopewa zawadi, sio wale waliokuwa na marks, kuna wale ambao walisema wameonyesha bidii. Kwa hiyo tunasema best effort hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu sisi kazi yetu ni bidii, lakini mafanikio, matokeo ni mikononi mwa Mwenyezi Mungu.